Mfano aondoke afunge safari, ikibidi akawafate watu wamsomeshe, ikibidi akafute nyenzo internet, ikibidi asafiri nchi. Hizi ndio tunaita al-asbab, eh? Mutawakkilan ala rabbi al-asbab. Lakini hapo anafanya haya kwa kufanya, si kwamba anaziamini zile sababu zake ndio zitazompelekea elimu au zitamletea yeye pesa, la. Mutawakkilan, ilhali kwamba anatawakkal, analeta matumaini kwamba huyo mwenye kusababisha sababu hasa ndio Allah jalla jalaluhu, yeye ndiyo mtu, eh? Falamru bil akhdh bil asbab min lawazim al imani billahi ta'ala. Kwa hivyo mtu kutafuta mambo, kufanya mambo kwa kufuata reasons, kutafuta sababu za mambo ni kitu ambacho min lawazimi al-iman. Sheikh Azhani miongoni mwa mambo ya msingi katika kuimani, kwa sababu tumeona hata katika sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi afanye mambo ambayo yalikuwa ya kutafuta sababu za kibinadamu. Kwa mfano tukio zima la kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hijra ila al-Madina. Kwa nini alitafuta sababu kumtafuta mtu ambaye alikuwa ni Saidina Abubakar sahibu yake, waondoke usiku, halafu kiza kiza wajifiche, halafu watafute mtaalamu kama tulivyozungumza, alikuwa ni mtu ambaye anajua njia, awapitishe njia za siri. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa si kitu kizito hicho, kwamba angelitaka Mwenyezi Mungu basi angemfanya tu, angempeperusha, akamfanya wale watu wasimuone, basi akamrusha akafika Madina. Hilo ni kitu, ni swala ambalo possible, linawezekana, lakini tunafunzwa sisi kwamba haya mambo lazima mtu apite njia za kibinadamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni kioo. Yeye ni mwalimu kwetu, muallimul umma. Kwa hivyo yoyote ambaye anataka kumfuata Mtume basi asikae akasubiri miujiza, akasubiri mambo kwamba akaona labda riziki hiyo itakuwa ishakuja au tu atapeperushwa tu watu wasimuone. La, lazima atafute njia ambazo za kibinadamu ambazo zitampeleka yeye afanikiwe. Hapa anasema Shekhe, falamru bil akhdh bil asbab min lawazim al iman billahi ta'ala. Kwa hivyo kutafuta mtu fanya mambo kwa sababu ni katika mambo ya msingi katika imani. Walakin la budda an naltafita alintibaha ila umurin la budda minha, lakini lazima tuzingatie, anasema katika kutafuta mambo, kufanya mambo na sababu, lazima tuzingatie. Cha mwanzo, inna tawakkul la yunafi akhadha, lina tawakkul la yunafi akhdha al-asbab. Mtu kufanya tawakkul kwamba anamtegemea Mwenyezi Mungu, basi hili halipingani na mtu kufanya kitu kwa kutafuta sababu ya jambo, kama tulivyozungumza katika hadithi maarufu. Kuna sahaba alikwenda katika Masjid an-Nabi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda na ngamia wake. Sasa akaenda kufanya ibada, kusali kama tunavyozungumza, akamwacha yule ngamia yake kwamba hakumfunga. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال قال رجل يا رسول الله أعقلها وأتوكل أو أطلقها وأتوكل. Sahaba huyu alikwenda kusali pale msikiti wa Mtume, kaenda na ngamia wake, akamwambia Rasulullah, nimfunge alafu nitawakkal, Mwenyezi Mungu atamlinda, au nimwachie alafu nitawakkal? Yani yule ngamia wake anakusudia, yani linakatihi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia i'qilha wa tawakkal, kwanza mfunge, kwanza fanya sababu. Ndio yale tunazungumza, utafuta kitu sababu haimaanishi kwamba mtu anapingana na tawakkul. La, sote unamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini tafuta sababu, fanya sababu. Kwa akamwambia i'qilha, kwanza mfunge, wa tawakkal. Na mtu yuko nyumbani kwako, kwanza fanya security system, tafuta vifaa vya kisasa ikibidi, mageti weka, vitasa vizuri, ukiwataka kamera ukitaka, inategemea na mazingira ya sehemu ambayo ipo. Kwa hivyo mtu asiseme kwamba ndio Mungu ashaandika mimi niibiwe. Kuna masuala hayo, hakuna ishaandikwa mimi niibiwe. Kwanza mtu afanye means za kibinadamu, halafu tena sema atawakkul ala Allah. Nakhudhu al-asbab wa in kanat dha'ifatan fi nafsiha. La pili ni kwamba mwanadamu anatakiwa atafute sababu ya mafanikio hata ikiwa sababu yenyewe ni ndogo, kwa sababu saa nyingine ukienda ukamtizama mtu hiyo biashara anayoifanya na hiyo riski, maanake ni vitu vile haviendani. Basi ndiyo, hata ikiwa ni dhaifu, lakini Mwenyezi Mungu ataitia baraka. Lakini almuhim mtu amefanya nini? Ame take precautions au ametafuta sababu. Walidhalik amara Allahu ta'ala Ayyuba alayhi salam an yadriba al-ardha birijlihi ba'da an da'a limaradihi wa hal darbat as-sahih lil-ardi munbi'atan lil-ma'i. Mwenyezi Mungu alivyo akamwamrisha Sayyidina Ayub alayhi salam alipokuwa anaumwa, akamwambia urkud birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, akamapiga miguu yako hapa utapata Kinywaji ambacho baridun wa sharab, cha baridi ambao utaweza ukanywa na ukapoza matatizo yako, au ni asili ya chemchem. Lakini kiakili mtu kigonga miguu chini haimaanishi kwamba utapata chemchem, lakini ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambia kwamba anamuonesha na anatufunza kwamba siku zote Mwenyezi Mungu analeta victory, analeta ushindi, lakini kwa kupitia sababu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema ilibidi apigane vita, Ghazwatu Badr, Ghazwatu Uhud, Ghazwatu Khandaq, vita chungu nzima vile, maarakat Siffin, maarak why? Kwa sababu Mwenyezi Mungu angelitaka basi ange nini, angemfanya tu ameshinda tu moja kwa moja. Na tumeona katika vita vingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alishindwa kwa kufanya nini? Kuonesha kwamba saa nyingine kama hujajiandaa katika maisha, katika baadhi ya mambo, hapana, utashindwa hata ukiwa mtume. Hili lilikuwa ni darsu, ilikuwa nini? Ilikuwa ni lesson kwetu sisi kwamba kama hujajiandaa katika baadhi ya mambo, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akawapa ushindi makafiri, watu wasiokuwa sisi, halafu mtu akaja akasema, ah, iweje fulani ameendelea kuliko mimi? Naam, huwa akhadha bil asbab, amechukua sababu ya mafanikio ya kitu fulani. Kwa hivyo kisa kizima cha al-Isra wal Mi'raj tukimalizia, kinatufunza katika mwanadamu asikae akasema nafanya tawakkul, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu tu, sichukui sababu za mafanikio hayo. Mshairi mmoja nakumbuka Kiarabu anasema tarju najata wa lam tasluk masalikaha, wataka kufanikiwa, wataka success, you want to be successful but you don't want to follow the means of success. Mshairi anasema inna safinata la tajri ala al-yabas, siku zote bwana, jahazi haitembei nchi kavu. Jahazi ili itembee ilete mafanikio lazima uitie kwenye bahari, kwenye maji au kwenye mto au kwenye mkondo. Kwa hivyo tusitake mafanikio pasina kutopita katika njia za mafanikio. Jingine katika indhari anatoa al-i'timadu ala al-asbab shirkun wa tarku al-asbab ma'siyah. Hili swala mtu kuitegemea tu kwamba ile sababu tu basi hii ni shirki vile vile, lakini kuacha vile vile kufanya hiyo sababu ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Kivipi? Kwamba mtu akisema biashara yangu hii hasa ndio inanipa riziki, shirki. Allahu huwa razzaq. Sisi tunaambiwa tutafute sababu ya kufanya means of income, lakini sio ukasema hii business, hii company, my company, NHS, WH Smith, I don't know any international corporation, hili company langu hili manake ndio ananiruzuku. La, hadha shirkun. Manake wewe sasa ushampa nguvu ya hii kampuni ya huyu manager, huyu boss, ndio ndo raziki. La, hii ni sababu ya kukupatia sisi riziki na kutopata na kutofanya kutokuwa na sababu ni nini? Wa tarku al-asbabi maasi, hivyo ni kumwasi Mwenyezi Mungu. Rubbama yadhunnu al-insan anna al-asbaba wahdaha takhlutu an-nataij, baadhi ya watu wanaona takhluqu an-nataij, baadhi ya watu wanaona kutafuta hizi means tu, ndio hapa ni sababu baina yetu sisi na wasiokuwa sisi. Wasiokuwa sisi kwa maana kwamba wasiokuwa Waislamu, wao wanaona kwamba kwa kutumia brain and in their ingenuity to explore and invent and surviving, wao kutumia akili zao katika kufanya utafiti mbalimbali, ndio maanake ndio chanzo cha mafanikio, ndio wanavyoamini wao. Kwa wazungu au na watu wengine wasioamini Mungu wanaona kwamba masuala ya dini ni masuala ya kupoteza muda tu. Hapata maanake ukitaka ufanikiwe sasa tumia akili yako, na ndio maana wanaamini kwamba wameweza kufika mwezini na sehemu mbalimbali kwa kutumia akili zao. Kwa hivyo wao wanaamini al-aql au uquluhum, akili zao zaidi kuliko msaada wa Mungu. This on its own is shirk, kwa sababu sisi tumeambiwa, ndio Mwenyezi Mungu akasema fi anfusikum afala tubsirun, nafsi zenu vipi nilivyokuumbeni hamjajitizama nyinyi. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, liqaumin yatafakkarun. Mwenyezi Mungu akasema katika mambo mengi haya kuna mazingatio kwa watu ambao wenye kufikiri. Wa afala tubsirun afala taqilun, hamfikiri. Taban al-aqlu wat-tafkir, akili na mchango wake wa kufikiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hivyo, lakini hatuwezi kutegemea akili zetu tu, kwa sababu saa nyingine kutegemea akili tu inaweza kukupotosha. Kwa hivyo tunategemea akili katika kufanya uvumbuzi na mengineyo, lakini kwa kuamini kwamba musabbibul asbabi au khaliqul makhluqat, aliyeumba akili na akaumba sababu nyingine mbalimbali, yeye ndio mwenye kutoa hidayah katika kutoa nataij au results au outcome. Thumma i'tamada ala al-asbabi wahdaha, mtu ambaye atategemea hizi sababu tu au kichwa chake peke yake, walam ya'ba bi khaliqi samawati wal ardi waqa'a fi shirk, akawa hajajiegemeza kwa muumba wa mbingu na ardhi, basi huyo amefanya shirki. Indaidhin yatafaddalu Allahu ala hadha al-insan alladhi waqa'a bishirki al-khafi fayu'addibuhu bita'tili fa'iliyati hadhihi al-asbab. Baadaye Mwenyezi Mungu anajiweka mbali na mtu ambaye huyu atakuwa amefanya nini, amefanya hii shirki. Fayafjau binataiji ghairi mutawaqqi'a, saa nyingine anamfedhehesha. Saa nyingine unaweza kutumia kwa wale ambao wanatumia akili zao, wanataka kuchukua sababu tu. Wangapi wana let's say biashara ile ile mtu anaifanya, lakini kuna wengine hawafaulu. Wangapi ambao wanatumia means zile zile ambao wenzao wanafanya, lakini wao.